Na UMISSETA kwa mwaka 2023.
Serikali itaendelea kuboresha mashindano haya na kuyafanya kuwa kisima cha wanamichezo mahiri kwa taifa letu. Aidha, nawapongeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuandaa mwongozo wa uendeshaji wa mashindano haya. Hili ni jambo zuri ili kuhakikisha mashindano haya yanaandaliwa kwa ubora wa hali ya juu. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali ya Mama Samia itaendelea kuunga mkono wanamichezo wetu na kuzipa kipaumbele sekta za utamaduni, sanaa na michezo ili ziweze kufaidisha vijana wengi zaidi. Lakini kupitia michezo hii, serikali itaendelea kutoa fursa kwa wanamichezo wanaofanya vizuri zaidi kushiriki katika mashindano ya kimataifa ili kuendelea kuwajengea uzoefu zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwatia moyo na kuwahakikishia kuwa sekta hii ya michezo itazidi kuimarika na kutengeneza nafasi zaidi za ninyi kufanikisha ndoto zenu. Nachowaomba tumchangamkie fursa. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, muhakikishe kila shule ya msingi na sekondari ina mwalimu wa michezo walau mmoja. Narudia tena, muhakikishe kila shule ya msingi na sekondari ina mwalimu wa michezo walau mmoja. Na hii itasaidia kuimarisha michezo shuleni, kuwezesha somo la michezo kufundishwa kitaalamu, lakini pia kuhakikisha linafundishwa bila kukosa. Lakini pia hakikisheni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo yanalindwa, msibadilishe matumizi. Kumekuwa na utaratibu wa kutumia maeneo ya michezo kujenga madarasa, maabara na vyoo kwenye shule zetu, na hasa maeneo ya mijini. Utaratibu huu haukubaliki. Wasimamizi wa elimu, hakikisheni shule mpya zinazojengwa zinakuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya viwanja vya michezo. Aidha, uboreshaji wa miundombinu ya shule kwa ajili ya michezo uendane na swala zima la usafi na uhifadhi wa mazingira. Nataka hapa nisisitize upandaji wa miti kuzunguka viwanja vya michezo ili vijana wetu wakati wanacheza tuwe na hakika wanapata hewa safi. Jambo la pili, nataka nisisitize ratiba ya michezo mashuleni izingatiwe. Kumekuwa na utaratibu katika baadhi ya shule kutozingatia ratiba ya michezo na badala yake wanatumia muda wa kipindi cha michezo kufundisha masomo mengine. Sasa jambo hili sio sawa. Ni lazima wanafunzi wetu tuwapatie muda wa kutosha kushiriki katika michezo ili kuibua na kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo ninawataka wasimamizi wa elimu katika ngazi zote kuhakikisha swala hili linazingatiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mambo mengine, tumeweza kuendelea kuhakikisha fedha kwa ajili ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISSETA zinaendelea kutolewa kila mwaka, na tukuhakikishie kwamba pia kwa mwaka huu tumeendelea kutoa fedha na tunaamini mashindano haya yataendeshwa na kumalizika kwa mafanikio na ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeendelea pia kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo kwa ajili ya shule zetu mbalimbali za msingi pamoja na sekondari. Na tumefurahi sana tulipomsikia Mheshimiwa Rais jana pia maelekezo yake katika kuona ni kwa namna gani shule za michezo nyingi zaidi zinaendelea kujengwa, lakini pia kuhakikisha kwamba viwanja vingi zaidi vya michezo vinaendelea kujengwa. Michezo hii ya UMITASHUMTA pamoja na UMISSETA imeweka mchango mkubwa sana na alama kubwa Kwa kutoa wachezaji kwenye timu za taifa ambazo zimeweka uwakilishi kwenye mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya nje ya nchi, na wameweza kufanya vizuri sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitoe tu mfano kwa wachezaji zaidi ya 80% ambao wanaunda timu yetu ya Serengeti Boys, timu ya Ngorongoro Heroes pamoja na Serengeti Girls, wengi wao zaidi ya 80% wameweza kutokana na mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISSETA. UMITASHUMTA oye!